Kuhusiana na utabiri wa Isaya kutoka kwa nabii Isaya kwamba yeye alitabiri kwamba Mwenyezi Mungu atawapa ishara wana wa Mungu kwamba bikira atabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atamzaa mtoto na huyo mtoto jina lake ataitwa Emmanuel. Tunaona huu uvuvio unakuja kuonekana katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 18 ambapo malaika wa Mungu anaongea na Yusufu babake Yesu na kumwambia kwamba huyo mtoto utamwita jina lake Yesu. Sasa tunakuja hapa tunataka leo tujue kitu kimoja. Ilikuwaje kwanza kuanzia kwenye jina? Mtu tuliambiwa kwamba ataitwa Yesu, aitwe Isa hapo sasa. Ustadhi, habari ya leo?
Alhamdulillah bwana, habari yako bwana?
Habari nzuri kabisa. Asalamu alaykum.
Wa salamu, karibu sana, karibu sana tena karibu sana bwana.
Okay, nashukuru sana. Mimi kwanza leo kubwa ambalo nataka kujua ni kuhusiana na Isa na Yesu. Kwanza tuanzie kwenye majina. Ilikuwaje kuwaje Isa aitwe ndiye Yesu? Yaani kwa dalili zipi ambazo wao mnaona kwamba Isa ndo huyo huyo Yesu?
Isa na Yesu sawa sawa kusema kasava na muogo.
Okay.
Ha? Mtu akikwambia kasafa na muogo vitu viwili tofauti atakuwa anachekesha sana.
Okay.
Qur'ani imemwita Isa, upande wa Biblia imemwita Yesu. Lakini Wagiriki wamemwita, Waisraeli wamemwita Yehoshua.
Okay.
Waingereza wakamwita Jesus, wengine wakamwita Jezi.
Okay.
Sasa ni mtu mmoja mwenye majina tofauti kwa namna ya kile kitabu kitachovomwita. Sasa mtu ukisema watu wawili tofauti, tutaanza kusema Jesus sio Yesu, Jezi sio Yesu, Yehoshua sio Yesu, Mkombozi sio Yesu, Yesu ndo Yesu mwenyewe labda. Kwa mtu ataanza kutupa shida, labda awe na dalili nyingine kubwa ambayo awe na kitu kingine sio kwenye jina, awe na kitu chingine kikubwa ambacho tunaweza kutushawishi. Inawezekana sisi tukawa tunakosea, lakini kwenye jina tu hapana. Jina mtu anaitwa kwa vile inavyotegemea kaitwaje kwa tafsiri ya kule, sawa sawa na Mungu Godi.
Okay.
Unaweza kusema Mungu sio Godi bwana, tutachekwa sasa.
Okay.
Au unasemaje bwana Simulizi?
Sawa, sawa.
Tutachekwa sasa. Kwa labda mtu atoe upambanuzi wa kina ambao unaweza ukatushibisha sisi, ukiashiria kwamba tuamini huyu sio mtu mmoja, kwamba watu wawili tofauti, lakini jina halisensi kwamba kumkubalisha mtu kwamba huyu sio mtu mmoja, kwamba watu wawili tofauti, jina tu haiwezekani kwa kitu.
Okay. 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 Sawa, tunakuja kuangalia kwenye dalili zake jinsi gani alivyozaliwa. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Naam bwana.
Anasemaje? Hapo Isaya alikuwa anaongea na Hazi. Akawa anamuelekeza kuhusiana kwamba wale wanahangaika na miungu. Akasema nyinyi mkitaka kumpata huyo nabii mtaona dalili. Anasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Kwa jina la Emmanuel inamaanisha kwamba Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo hapo tunakuja kwenye kitu kimoja. Waislamu wao wanakataa kwamba Yesu sio Mungu. Lakini Wakristo wanaamini kwamba Yesu ni Mungu, kwamba ni Mungu alishuka kwa wanadamu, alichukua mwili wa kiutu, wa kibinadamu ili akajifanya mwanadamu aje aishi naye kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Lakini Waislamu wao wanakataa. Ndio hapo, lakini hapo hapo tena wanamuita Yesu ni Isa. Ndio maana watu wanakuja wanakataa kwamba Yesu sio Isa.
Rudia tena hilo andiko.
Andiko linasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Mwenyewe atawapa. Tazama, bikira atachukua mimba,
Sawa.
atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna kitu gani hapo? Naye au nini?
Atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Malizia. Naye atamwita jina lake Emmanuel. Yaani
Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu.
ulitimia utabiri?
Wa Yesu kuzaliwa, bikira kuchukua mimba, yes.
Kuzaliwa. Ulitimia?
Ndiyo.
Nisome hiko kifungu.
Okay. Utabiri unakuja kutumia kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 ule mpaka utaendelea mpaka 22.
Sawa, tusome.
Inasema hivi: Mstari wa 18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ndiyo.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa ajili ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake katika dhambi. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Kuna kitu kidogo nataka nikustue akili kuonyesha kwamba Biblia isivyoweza kutambua kitu.
Okay. Okay.
Kwa maana Biblia haiwezi kumtambua kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu kitabu cha Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu.
Okay. Oh yes. Ndio.
Mathayo aliandika habari za Yesu na alichukuliwa na Yesu akiwa ukubwani.
Okay.
Aliweza kupata vipi usahihi wa kuandika storia ya kuzaliwa mwalimu wake wakati yeye alichukuliwa na Yesu ukubwani? Unanipata kidogo?
Nakupata.
Sasa kuna kitu kidogo hapo nataka ukielewe. Rudia kule 7:14 Isaya.
Okay. 7:14 Isaya anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Asante. Bwana Mungu Isaya anatabiri atawapa ishara. Sawa?
Tazama, bikira atachukua mimba.
Anasema tazama, Mariam ambaye ndiyo bikira atachukua mimba.
Ndiyo. Atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Atazaa mtoto wa kiume naye atamwita jina lake.
Ndiyo. Emmanuel.
Mwenye haki ya kumwita Yesu Emmanuel kwa mujibu wa utabiri ni nani?
Huyo bikira aliyemzaa
Kwa hiyo Mariam kwa mujibu wa utabiri ndiye anamwita Yesu nani?
Emmanuel.
Rudi Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Sawa.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Sawa.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Ndio. Asante. Tulia hapo hapo.
Yeah.
Malaika anamwambia Mariam, huyo mtoto akizaliwa umwite?
Yesu.
Lakini Isaya anasema Mariam atamwita?
Emmanuel.
Unaelewa kidogo?
Okay. Yes.
Malizia.
Okay. Utamwita Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu kutoka dhambi zao.
Endelea.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Asante. Asante. Kuna neno katika Isaya naye anatakiwa Mariam ndo amwite nani?
Amwite Emmanuel mwanaye.
Lakini hapo anasema nao.
Watamwita jina lake Emmanuel.
Naye ni nani? Nao ni nani?
Hapo sina uhakika, labda ni wanadamu wote.
Ndio maana nakwambia lazima ijichanganye Biblia.
Okay.
Kwa sababu andiko la Isaya linathibitisha anayestahili kumwita Emmanuel ni Mariam, yani Mungu pamoja nasi. Lakini andiko linasema nao watamwita Emmanuel. Kwa hiyo kuna watu watatokea sasa watamwita Yesu Emmanuel, sio tena Maria.
Okay.
Umeelewa simulizi?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Vitu viwili tofauti vinachanganyika.
Okay.
Ndio maana nikakwambia hiyo Isaya na Mathayo hiyo ina matatizo
Okay.
tena makubwa yaliyoko ndani yake. Isaya anatutabiria, naye Mariam amwite nani? Atamwita Emmanuel.
Emmanuel.
Lakini malaika anapokuja kwa Mariam anasema nawe utamwita jina lake Yesu. Malaika anamwambia Mariam amwite nani?
Yes.
Yesu. Lakini utabiri unaendelea, nao watamwita nini?
Yes.
Emanueli.
Yes.
Sio Mariam tena, nao watamwita yani Mungu pamoja nasi.
Okay.
Umeelewa kwanza?
Nakuelewa hapo.
Nakufahamisha hapo kwanza. Tatizo limeanza. Lakini twende maana ya Emanueli.
Okay.
Emanueli ni jina, tafsiri ya jina ndo Mungu pamoja nasi, sio mwenyewe.
Okay.
Si unaelewa simulizi kisema hivyo?
Kwamba sio mwenyewe, inawezekana nitapata ufafanuzi kidogo, lakini kwamba Mungu pamoja nasi ni kwamba Mungu aliamua kushuka aje akae na sisi.
Hapana. Sasa hayo ndo maneno ya kuongeza.
Okay.
Hayo ndo maneno.
Ni kuongeza.
Ngoja nikutolee mfano hata huko 36 sasa. 19
36.
au kuna 19 16 inasemaje hapo?
Hii hapa 36. Na hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu.
Tuanze 16.
Okay.
Iko wapi?
16 hii hapa. Namtaje Mariam kitabuni humu.
Story inaanza hapo ya kuzaliwa Mariam.
Namtaje Mariam kitabuni humu.
Mariam kitabu. Mungu anamwambia Muhammad, mtaje Mariam kitabuni humu. Endelea.
Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Masjid Aqsa, Palestina.
Okay.
Pale inasemekana Mariam akajitenga na ndugu zake. Endelea.
Na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha sharia yetu Jibrili.
Naam. Jibrilu akamfata kule, ambaye ndio Gabrieli.
Akajimithirisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamili.
Jibrilu akaenda kwa sura ya mwanadamu kumfata Mariam.
Mariam akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niepushe nawe.
Akasemaje?
Ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka nenda zako.
Mariam akaona huyu mwanaume, afu mimi nimejitenga, mbona ananifuata?
Okay. Okay.
Ndo akamwambia a, kama unamwogopa Mungu jiepushe na mimi sasa. Malaika akamwambiaje?
Akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Mimi ni mjumbe wa Mola wako tu,
ili nikupe mwana mtakatifu.
natakiwa nikupe mwana mtakatifu.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Muona Mariam alivyokuwa mtakatifu?
Ndiyo.
Anamuuliza, nitapataje mtoto mimi? Wewe nipe mwana, mimi nitapataje mtoto? Aliyakuwa hajanigusa mwanamume kwa njia ya halali wala si mwanamke kuzini. Ndo kule nitakuwaje neno hilo na mimi sijui mume kwenye Biblia.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahari kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu,
Ndiyo. Endelea. Yesu anafanywa miujiza.
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Endelea. Endelea.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Akajificha kujikuzi kule baada ya kushika ujauzito. Kwenye Biblia inasema katika 2:1 akaondoka zake na ile mimba yake.
Okay.
Endelea.
Katika 2:1.
Luka.
Okay.
Endelea.
Kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende.
Shida iko hapo.
Akawa anazaa na huku anasema, right, ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Shina la mtende ndio umempeleka uchungu Mariam. Yuko peke yake kwa mujibu wa Qur'ani. Anajuta, bora ningekufa kabla, kwa sababu ule uchungu umemshika sana. Endelea sasa.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako.
Endelea.
Na litikise kwako shina la mtende litakuangushia tende zuri zilizo mbivu.
Endelea.
Basi ule na unywe, na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako. Na kama ukimwona mtu yoyote akauliza habari ya mtoto huyu, sema, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Inatosha. Historia ndio ipo hapo.
Okay.
Mariam akapelekwa mpaka kwenye shina la mtende pale.
Ndio.
Alafu chini yake tahta kisaria kuna kijito kimepita hapa chini hapa.
Okay.
Umenelewa?
Ndio.
Akawa anaambia tikisa shina la mtende. Kwa nini aliambiwa tikise? Hana wakati ule mtu wa kuweza kumfanya ajifungue, wanaita mkunga.
Okay.
Kwa hiyo kitendo cha kutikisa, mguu mmoja utakaa mbele, mguu mmoja utakuwa nyuma, alafu atakuwa anatikisa kwa kujikamua.
Kile kitendo cha kujikamua mtoto atakuwa anapata nguvu.
Okay.
Sijui umenielewa? Uislamu raha simulizi wewe. Ushanielewa?
Nakuelewa.
Anapata nguvu yule mtoto, anakuja chini. Akishakuja chini baada ya kujifungua, ili apate nguvu, anaambiwa chukua tende, zitakuwa zishadondoka kula. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza unachotakiwa kula baada ya kujifungua kinachotia nguvu kwa mapema ni tende.
Okay.
Akaambiwa na chini yako kuna kijito cha maji hapo, chukua maji unywe upate nguvu. Historia ndio ipo hapo. Sasa hii kijito katikati kuna kijito inaonekana kuna pingana na Luka 2:1, isome kwanza.
Luka 2:1 anasema, Luka, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha majina ya watu wote wa ulimwengu.
2:1. Ndio.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo
Nenda 6 tufanye haraka haraka.
Luka 6.
Hiyo hiyo 2:6.
Okay. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Hapo sasa Biblia inasema Mariam katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Okay.
Ehe.
Akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Ndio. Asante sana. Alimlaza katika hori ya kulia, sio alimzaa katika hori ya kulia.
Ng'ombe. Ng'ombe.
Mwana Kiswahili kwa.
Okay.
Wao wanasema kamzaa pale. Biblia inasema akamlaza hori ya kulia ng'ombe. Wewe unavyosikia wakisema hori ya kulia ng'ombe wanakusudia nini?
Wanakusudia ile katika zizi kuna kuwaga na sehemu fulani hivi, unaweza kawa sehemu umeweka hivi kwa ajili ya majani, yani kama tuseme ni kama sahani ya kulia ng'ombe.
Sasa hori kibiblia, hori kibiblia ni kijito cha maji.
Okay. Okay.
Kwenye maneno magumu ya Bible.
Okay.
Kijito cha maji sio sehemu ya kulishia ng'ombe. Hori ya kulia ng'ombe ni kisehemu kijito cha maji ambako ng'ombe wanafanya kazi ya kunywa yale maji, ndio kinaitwa hori ya kulia ng'ombe. Ndiyo maana ya hori. Ngoja nikusomee kipande fulani utakielewa. Hivi vitu bwana vinataka nani sana bwana, simulizi hivi akili sana, sio vitu vya kuvinani nani tu. Tusome Yoshua hii 15:5.
Yoshua 15:5. Na mpaka kwa upande wa mashariki ulikuwa bahari ya chumvi, na hata mwisho wa mto Yordani, na mpaka upande wa kaskazini ulikuwa kutoka pale penye hori ya baharini mwisho wa mto Yordani.
Ndio. Hori ya baharini maana yake ni
Maanake ndio hicho kijito sasa ulivyo, kama ulivyosema
kijito kinachoingia katika maji. Na kule anaambiwa katika Qur'ani, chini yako kuna nini?
kuna kijito.
Kijito ndo hiki.
Okay.
Hao wanaposema hori ya kulia ng'ombe mara wanapata wapi? Sio, unanielewa?
Nakuelewa, lakini hapo hapo bado napata picha kwamba Yesu ndio Isa. Huyu Mariam anaonekana alienda kama kujificha mwenyewe huko kwenye mtende. Mwenyewe aliamua kujitenga peke yake mwenyewe. Ila huko anaonekana alikuwa amesafiri, yani alikuwa na uhalali wa kufanya vitu vyote.
Ndo nakwambia Biblia Luka anasema yeye kaenda kutafuta habari kwa watu.
Okay.
Qur'ani kwa sababu ndio Mungu aliyemuumba Mariam na Yesu ndo kamuumba yeye, ndo anatusimulia stori nzima ya kuzaliwa kwake.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu humu wamevitoa wamevikosoa, lakini kama hiyo hori ya kulia ng'ombe imebaki. Si umeelewa? Hiyo ndio sosi iliyokuwepo. Kwa hiyo tahta kisaria, chini yako kuna kijito, ndio kuna hori ile, ndio Biblia inasema hori ya mto Jordan. Somo kubwa hili. Yaani Mkristo mdogo mdogo hawezi kuelewa hata kwa bahati mbaya, lazima ukae chini usome na usomeshwe ndio utaelewa. Kwa hiyo hori ya kulia ng'ombe manake ndio kile kijito cha kulia ng'ombe. Hakuna hoja hapo.
Sawa, hoja nyingine ambayo wanazungumzia ni Waislamu kumuita Isa ni nabii. Wanasema watu kwamba kama Waislamu wanamuita Isa ni nabii ni sawa, kwa sababu huyo Isa sio Yesu. Yesu yeye hakuwa nabii. Yesu ni mtoto wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni ametumwa na Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu kuokoa wanadamu. Manabii wote walimtabiri huyo Yesu. Lakini huwezi ukasema Yesu ni nabii, ila Isa anaweza akawa ni nabii kwa sababu Isa sio Yesu.
Kwa maana kwamba Isa wao wanakubali kwamba ni nabii.
Inawezekana yeye
Inawezekana kwa sababu ya kutofautisha baina ya Yesu na Isa.
Yesu ndiyo
Lakini kwenye Biblia wao wanasema kwamba Yesu Sio nabii.
Sio nabii
Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio hivyo?
wa Mungu. Ndio.
Je, tukitoa katika Biblia kwamba Yesu ni nabii, watakubali kwamba Yesu ndiyo Isa? Yaani tufane tutoe sasa kwenye Biblia kwamba Yesu ni nabii, wao watakubali kwamba Yesu ndiyo Isa?
Sijui sasa.
Yaani swali la kuwauliza kwamba si tuna uwezo kuangalia kwenye Biblia na tukapata na tukasoma kwamba Yesu ni nabii, tunao uwezo huo kabisa. Sasa tuwaulize swali, je, ikiwa hoja ambayo inayotumika ya kusema kwamba Yesu sio nabii na si tukatoa aya kwamba Yesu ni nabii kwa mujibu wa Biblia, je, wao watakubali kwamba Yesu ni nabii na watakubali kwamba Yesu ndiyo Isa? Watakubaliana na hilo? Kwa nini nasema hivyo? Je, Yesu ni nabii?
Yohana 9 mstari wa 17. Okay, Yohana 9 mstari wa 17 anasema basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kuhusu habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Ndiyo. Aha.
Kipofu akajibu, ni nabii.
Biblia inasema nini?
Ni nabii. Na huyu kipofu naweza nikakupa jibu hapa kwamba huyu kipofu alikuwa anasema ni nabii kwa sababu yeye alikuwa ameshazoea kwamba manabii wanafanya mambo makubwa sana.
Aha.
Kabla ya Yesu hajazaliwa, kwamba kabla Yesu hajafikia hapo, manabii tayari walikuwepo, walikuwa wanafanya hivyo.
Aha.
Kwa sababu yeye amefumbuliwa macho, huyo mtu anayeweza kufanya hivyo ni nabii.
Aha.
Kwa hiyo kipofu alifoona.
Biblia yenyewe ndio kipofu. Ukisoma hiyo 9:1 hiyo, ukianza historia nzuri 9:1, ukianza historia vizuri ya 9:1 unaipata maneno mazuri kabisa ambayo mwenyewe Yesu aliyasema. Sasa kipofu anakuja anafunuliwa macho, anaulizwa wewe una